Karibu sana, karibu sana. Natumai kwamba uko mzima kabisa. Mama Taifa hapa Evah Mwalili, nikiwa na mchungaji Bonface Makanda. Karibu sana mchungaji, mzima kabisa.
Amina, asante sana. Sijambo, nashukuru.
Asante sana.
Amen.
Unapotuona hivi unajua kwamba ni Biblia waziwazi.
Kabisa, kabisa.
Tunazungumza mambo waziwazi kabisa kabisa.
Wazi wazi. Amen.
Karibu sana mchungaji. Moja kwa moja, kuna juma ambalo ama wakati ambao umepita tukawa na part 1, tukawa tunazungumza kuhusiana na mambo ya toba, kwa sababu ni neno ambalo limetumika sana, na nashukuru mchungaji uliweza kutufunza.
Asante sana. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Kwanza mimi sasa nimeelewa vizuri, unanipata ya kwamba mchungaji akatueleza ya kwamba kutubu ni mwito kwa wale ambao hawajaokoka.
Asante sana. Amen. Aha. Mhm.
Unaitwa uje uweze kutubu dhambi zako.
Mhm.
Na kuna lile neno lingine pale ambalo linatumiwa, yani kuungama, yani confession, ya kwamba ni tendo la kinywa.
Yes. Yes.
Wewe ambaye labda umeokoka lakini ukajipata kwamba umeteleza, wakati ambapo unamrudia Mwenyezi Mungu unakuja unaungama.
Mhm.
Na mchungaji ukatuelezea vizuri kabisa pale.
Mhm.
Ama kuna kitu nimekosea?
Naam, naam. No, hivyo hivyo ndivyo ilivyo.
Hivyo hivyo.
Amina.
Sawa sawa. Kwa hivyo tukasema katika sehemu ya pili, na sehemu ya pili ndio hii.
Asante. Naam.
Mchungaji atakuwa anatuelekeza kwa mambo kadhaa.
Mm.
Ni nini kinafanyika wakati ambapo unapata toba, unatubu namna gani, ya matokeo pia ya toba.
Mhm. Mhm. Mm.
Hayo yote mchungaji atakuwa anatuelezea. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana tuweze kubarikiwa.
Amina.
Kwako mchungaji.
Asante sana. Asante. Kwa hivyo bila kwa wasikilizaji wetu na watazamaji popote ambapo wapo, unapata kwamba tunapozungumza kuhusu mambo ya toba, toba ni tendo la moyo, lakini kuungama ni tendo la kinywa.
Ndio. La kinywa. Ehe.
Kwa hivyo unapoambia watu kuhusu tubuni, in simple unaambia watu
Mawazo.
wabadilishe mawazo yao ama wabadilishe hali zao.
Ndio. Yes.
Sasa hapa ndipo kuna tatizo. Kuna mtu anasema kwamba huyu mtu ameokoka lakini anafanya mambo haya, ama wanakuambia acha kulewa. Unajua kuna watu ambao wanaambiwa acha kulewa, asifu kuacha kulewa ndio kutubu. Kuacha kulewa sio kutubu.
Mhm.
Mtu ambaye hajatubu hawezi acha kulewa. Kuacha kulewa ama kuacha dhambi ni tunda la kile ambacho kilifanyika ulipofanya nini?
Mhm. Mhm.
Ulipotubu.
Mm.
Hapa panapobadilishwa, moyo wa mwanadamu unapobadilishwa, basi matokeo yake ya kubwa ni kitu kinaitwa revival.
Mhm.
Revival inamaanisha kwamba sasa tunda la Roho ambalo ulipokea linaanza kuzaliwa sasa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa inakuwa kwamba ulitubu kwa kubadilisha mawazo yako.
Mhm.
Unajua kwa mfano, usipobadilisha mawazo yako, hata inapokulazimisha ufanye kitu fulani, hautafanya ama utakuwa unang'ang'ana.
Mm. Ni kweli hautafanya. Ya.
Kwa hivyo unapoambia watu kwamba tubuni tu, by the way, kitu kingine ambacho wafaa wajue, kutubu ambapo huwa tunafanya kwa nje ama kwa confess na kufanya mambo nje, that's just an outside expression, but necessarily it does not reflect the inside condition.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
That is why
Mhm. Kweli ya.
sitaji kuambia kwamba uvae gunia. Je, kutubu lazima uvae gunia?
Ah.
Lazima ususie chakula ukatae kukula ufunge? Lazima unyeshewe na mvua ama ujikatekate? Sasa watu wa Agano la Kale walikuwa wanajitesa njia hiyo, unajipaka vumbi kama njia ya kutubu ama ya kutubu dhambi.
Mhm. Mm.
Lakini kutubu vile tumejifunza kwa Biblia, toba ni tendo la kubadilisha moyo wako.
Moyo wako.
If your heart is not changed, then your activities are only religious and carnal.
Aha. Mm. Mm.
So change must begin from the heart.
Mhm. Mm.
It must start from the heart. Now, kuna swali ambalo ulikuwa umeuliza ambapo pia tutaingia kwa ili tuweze kuuliza, je, sasa hii toba hufanyika namna gani?
Mm. Ndio, ndio.
Toba inafanyika namna gani? Jambo la kwanza, inaanza na kwa kubadilisha mawazo yako.
Mm. Mm. Badilisha mawazo yako.
Una kitabu cha Warumi 12 hapo mstari wa kwanza na 12 pale.
Kitabu cha Warumi ngapi?
Naam. 12.
12.
Naam.
Ehe.
Biblia mstari wa kwanza inasema namna gani?
Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Naam. Aha. Ehe. Mhm. Mhm. Soma mstari wa pili.
Haya, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Naam. Mhm. Fanywa upya nia zetu.
Nia zenu.
Yaani inamaanisha your heart, your mind and everything should be changed from inside. Ehe.
Ehe. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Mhm. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema ni gani? Wokovu.
ya kumpendeza na ukamilifu.
Aha.
Na ukamilifu.
Yeah.
Sasa kuna kitabu cha Yoeli ambacho kinaongea kuhusu toba ambayo inaanza na moyo. Kitabu cha Joel, hebu tuangalie kitabu cha Joeli hapo. Maana hapa sasa tunaingia katika hali ya tunatubu namna gani ama watu watubu namna gani. Unajua wakati moyo unaamua kubadilishwa. Kitu kimoja ambacho unafaa ujue dadangu ni kwamba lazima your heart must be honest that whatever you are doing is not a pretense to please anybody, but it's a genuine thing of the heart.
Yes. Yes. Joel
Joel chapter 2 verse 13.
2:13. Inasema, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu.
Naam. Rarueni mioyo yenu, si mavazi. Kwa hivyo wale ambao wanakuambia lazima uvae gunia, lazima uvae kitu kingine mavazi, it's not about mavazi. It's about the heart.
It is about moyo.
It's about the heart.
Okay. Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo unapata kwamba toba inapotokezea ama unaposikia mwito wa toba, unajua kwamba Mungu ako concerned na watu kumpokea Kristo, watu kuokoka.
Mm. Mm.
Hivyo basi ili watu waokoke, wokovu wa kweli, Mungu anasema kwamba turarue mioyo yetu.
Mhm. Mhm. Mm.
Kurarua moyo wako inamaanisha nini?
Mm.
Kurarua moyo inamaanisha kwamba kujiweka wazi.
Mhm.
Kujiweka wazi kuonyesha kwamba hakuna chochote ambacho kinafichika ambacho niko nacho mimi.
Mm. Mm.
Unajiweka wazi, ambapo kisha jiweka wazi kiasi ya kwamba unajua na Mungu anajua hakuna kitu ambacho kinafichika, ya kwamba tumetenda dhambi, nimeishi katika maisha ya uasi tangu wakati wa Adamu.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Hivyo basi nahitaji kufanya nini?
Mm. Mhm.
Kurarua moyo wangu. Na nitafanyaje ninaporarua moyo wangu?
Kurarua moyo wangu. Mhm. Mm.
Inatuelekeza katika kitabu cha Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Mhm. Mhm.
Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Waraka wa Yohana sura ya kwanza, okay, sorry.
Naam.
Sura ya kwanza mstari wa 9.
Naam. Mstari mdogo wa 9. Naam.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Naam. Aha. Na wa haki. Naam. Sasa unapata hapa ni kwamba ni moyo uliotubu unasababisha kinywa kuungama dhambi.
Mhm. Mm. Kuungama, ndio.
Moyo ambao haujatubu kuungama dhambi ni unafiki.
Mm.
Maanake unajaribu tu kuplease yule mtu mwingine pale.
Mm, mm.
Mpaka moyo uungame dhambi. Ujua kuungama inamaanisha nini?
Mm.
Kuungama ni kama kujuta.
Mhm.
Unajutia.
Mm.
Unasema kwamba yale nilifanya hayafai. Kama jinsi ambavyo taifa letu wakati kama huu, wakati tunapoambia watu kutubu na kuungama.
Mm. Ndio.
Sasa kumbuka kuna wale ambao tayari wameokoka lakini wamekuwa wakiishi maisha ambayo si mazuri.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hiyo maisha inamaanisha nini?
Mm.
Inamaanisha kwamba hawazai matunda ambayo inaandamana na toba walioipokea.
Mm.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
Mm. Mm.
Biblia inasema kwamba matendo yenu mzae matunda ambayo inaenda sambamba na toba mliopokea.
Yeah. Mm.
Give bear fruits that go in line with what?
Yeah.
With the gift of repentance.
Mm.
Maana unapotubu sasa inabidi ufanye nini?
Mhm.
Uzae matunda.
Ndio.
Mathayo inasema, Mathayo sura ya 3 mstari wa 8.
Mhm.
Kuna kitu Biblia inaongea mahali pale leo. Leo tumekuwa na mstari mingi sana ili angalau mpenzi aweze kusikiza, kuelewa mahali pale.
Mhm. Yeah. Mathayo
Mathayo sura ya 3 mstari wa 8.
3 mstari wa 8. Ni muhimu sana ndio tuweze pia kuelewa.
Naam. Naam, naam, naam.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Matunda. Ehe. Yeah.
Inamaanisha nini? Inamaanisha baada ya kutubu kwa kubadilishwa mawazo yako.
Mm. Mm.
Kutubu kwa lugha nyingine ni kama ulikuwa unaelekea upande wa mashariki, unageuka unaanza kuelekea upande wa magharibi.
Mhm. Unageuka. Ndio.
That's repentance. Yani unageuka, una make U-turn, umegeuka kabisa.
Yeah. Umegeuka kabisa. Yeah.
Ulikuwa unaenda huku, umegeuka unarudi huku.
Mm.
Ulikuwa unaiba, unaacha.
Unaacha.
Na kumbuka hayo mambo huwezi ukaacha mpaka moyo ubadilishwe.
Mm.
Sasa moyo unapobadilishwa unafanya nini sasa?
Kabisa, kabisa, ehe.
Unafanya kile kinaitwa kuzaa tunda linaloambatana na toba.
Mm.
Na matunda ambayo inaambatana pamoja na toba inatokana na kukiri dhambi zetu.
Mhm. Mm.
Sasa kuungama na kujutia. Sio tu kuungama. Unajua kuna ile kuungama ile ambayo mtu anaweza kuwa anasema ametenda dhambi lakini ni kama kimzaa.
Mm.
Kwa mfano, mama amekuja amechuna mboga yako.
Mm. Mhm.
Lakini anapokuja the person is not repentant. Anakuambia tu, unajua Eva, nimechuna mboga yako.
Yeah.
Ni kama anakuambia utadu.
Mm, mm. Mm, mm.
Lakini kuna yule mtu ambaye anakuja kuambia dangu, Nimekuja kama huko, samahani, nilifanya makosa nikachuna mboga yako pasipo.
Mm. Yeah. Mm.
Ukimtazama mtu kama huyu katika kuzungumza kwake,
Hata mazungumzo yake yanaonyesha ya imetoka kwa moyo.
inajutia, yani anaona kama kile nilifanya si kizuri, hivyo basi natubu ili angalau ufanye nini.
Yeah. Mm.
Na hili ndio tatizo ambalo tuko nalo hapa Kenya leo. Ni kwa sababu kuna viongozi wengi leo utapata hata wanasiasa wanajitokeza, wanaenda wengine Uhuru Park, wanaenda wengine kwenye runinga.
Mm-hmm. Mm. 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 Kabisa. Mm.
Kuna siku wameita kwamba siku ya maombi ya taifa.
Ndio.
Unajua hiyo siku?
Naijua.
Unajua nyinyi watangazaji ndio huwa mnaenda huko. Nyinyi watangazaji huwa mnaenda huko sana. Lakini unakapewa kabakuli ka chai na sausage.
Alafu unapewa kabakuli ka ehe.
My friend, you are a big joke.
Mm. Mm. That is not repentance.
Inatakana wakati huo watu waanze kujutia, because true repentance, hakuna mtu atakwambia utubu dhambi zako, hakuna mtu atakwambia kiri dhambi zako. Mtu ameiba, ameua, ufisadi amejaza. Nakumbuka tulikuwa tunaongea kuhusu ufisadi wakati ule mwingine.
Mm.
Amefanya mambo haya yote, alafu anakuja na kakikombe ka chai na sauce, alafu anasema leo ni National Prayer Day.
Mm. Mm.
Anaanza kujifanya anaongea, alafu unasikia vile wanaongea wakitubu, wakizip kidogo, wakiongea kidogo, wakizip kidogo.
Mm.
Unajua true repentance inaleta kujutia dhambi.
Hata kwa sababu unajutia, utakuwa hata na wakati wa kula.
Huwezi kuwa na tamaa ya kula, unalia, unajipata kwamba taifa linaenda vibaya kwa sababu ya yale mambo ambayo unafanya.
Ndio.
Mtu anasema anatubu na huku amekaa sijui hii hata si mambo ya kwenda Safari Park kutubu.
Mm.
Kutubu haitaki na kwenda Safari Park, kuungama dhambi na kujutia.
Mm.
Inatakana tuende Uhuru Park, sio Safari Park.
Mm. Mm.
Badala ya Safari Park tuende Uhuru Park kwa uwanja, no nothing.
Uhuru Park, yeah. Mm.
Na mahali pale kila mtu, Biblia imetuambia turarue mioyo.
Mm. Oh.
Kurarua mioyo, huwezi rarua moyo kama hapa pajabadilika.
Kabisa, kabisa.
Na ukiona utajuaje hapa pajabadilika?
Mm.
Vile watu wana behave. Yaani anatubu, like anafanya kama anatubu, macho imekauka, kama anaangalia amekuja show, ni kama sometimes ukiangalia inakuwa ni mizaa hata kwenye runinga ukitazama inakuwa ni kama mizaa.
Mm. Unauliza kabisa hapa kuna kutubu kwa aina gani huku?
Je, hapa kuna kutubu ama kuna michezo hapa inaendelea hapa? Wana mizaa. Sasa ukiangalia ni kama ni mizaa tu, hakuna kitu ambacho anafanya.
Mm.
Because true repentance ndio inazaa revival ambayo inaleta kitu kinaitwa salvation, ambapo katika part 4, part 3 labda tutakuwa tunaongea kuhusu hiyo sasa.
Wow. Mm, mm.
Maana lazima watu wajue hii toba inafanya nini na kwa nini tunatubu.
Mm.
Tunatubu kwa sababu ya kuna dhambi mahali dhambi zimeanzia. Na sasa kutubu dhambi inatuleta, tunaungama, tunakiri, tunasema hey Mungu, hapa tumetenda dhambi, tumekutenda dhambi Mungu.
Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm. Mm.
Mtu anali hata in fact wakati mtu ameingia katika toba ya ukweli imeingia, utajua maana huyu mtu hata hataki kusikia mtu.
Mm.
Lakini mtu ako katika toba, lakini unasikia ako na simu anaambia so so, ananipigia chai ka sauce.
Mm. Mm.
This is a joke. It means the inside has not changed. What they are doing is hypocrisy na kudanganya watu kwa nje.
Yes. Eh. Mm. Mm. Mm.
Hiyo sio toba.
Mm.
Toba lazima uvunjike.
Uvunjike kabisa kweli.
Hata toba ya siku moja, unajua toba sio siku moja ama siku mbili.
Mm. Mm.
When the heart changes, even if it's a 1 minute, dada yangu, wakati ulipobadilika, nobody told me to stop crying.
Mm.
I found myself crying all through because there's something had changed.
Mm. Mm. True.
But ulitubu, mtu alitubu last year, akatubu mwaka huu mwingine, tukawa na maombi.
True. Mm.
Na huyu mtu amepatikana na ufisadi, ameiba, ameibia serikali, ameibia wananchi, ameiba, amegrab shamba ya mtu mwingine, amegrab shamba ya mtu maskini.
Mm. Mm. Hapa kukuwa toba.
Hapa hakukuwa toba, kulikuwa ni ukora, unafiki wa kujisafisha kwa macho ya watu, ambapo lazima tuingie katika toba ya ukweli ambayo inazaa wokovu.
Mm. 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 Wow. Sasa hapo hata siongezei lolote. Hapo umemaliza.
Asante.
Nikiongezea nitaharibu.
Asante.
Lakini kuna neno umetaja pale mwisho, wokovu, salvation.
Wokovu. Salvation.
Maana tukianza nilikwambia kwamba nimekuwa nikiangalia feedback ya watu.
Naam.
Watu wanauliza maswali tu kuhusiana na wokovu, maswali kuhusiana na repentance. Sasa katika kipindi ambacho kinakuja, kindly mchungaji, zungumza kuhusiana na wokovu.
Naam. Naam. Tutawaambia.
Maana sasa tumejifunza, tumejua kutubu, tumejua kuungama dhambi zetu, tunajua lazima itoke kwa moyo na kwa kinywa kama ni hiyo confession.
Naam. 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 Naam.
Sasa wokovu.
Na by the way, umewahi jua wewe una macho, Adamu alikuwa na macho zaidi ya mbili, zaidi ya hizi mbili za kwanza.
Adamu.
Adamu. Hukujua?
Sikujua.
Katika kipindi cha wokovu tutawafunulia watu mahali dhambi ilianzia na mahali wokovu unaingia. Utajua mambo hayo yote sasa leo.
Barikiwa kabisa. Biblia waziwazi na Mama Taifa hapa Evah Mwalili. Subscribe kwa channel yangu mchungaji.
Pastor Bonface Makanda, Mungu akubariki.
Yeah. Kabisa.